Irani wameingilia kati swala la watu kufa Ulaya kwa joto. Nadhani kuna taarifa ambayo tumeisikia kuwa watu zaidi ya 2,000 sasa wamekufa barani Ulaya, hasa katika mataifa ya Ujerumani na Ufaransa kwa sababu ya joto kali. Mfano kama hii video hapo umekuwa ukiiona watu wakijirusha kwenye maji kwa sababu ya joto ni kali. Kuna vifo vingine vinatokana na watu hawajui kuogelea, lakini wengine ni joto kali limezidi, na tumeona baadhi ya clips ambazo zikiwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Joto ni kali kiasi kwamba linayeyusha matairi ya gari. Umeona, nyingine tumeona mtu anamwagia maji kwenye lami anakauka hapo hapo, na ili joto limefika nyuzi joto 43. Sasa utashangaa Ulaya nyuzi joto 43 linapelekea watu kufa, wakati India uwaga joto linapanda mpaka nyuzi joto 48, lakini halileti madhara makubwa kama yaliyotokea Ulaya. Hili nitaliongea baadaye. Kwanza kwa sasa ni kwamba ubalozi wa Irani nchini Uturuki imewaambia Ulaya, iwapo mtatuondolea vikwazo, sisi tutawasaidia ni namna gani ya kudili na ili joto ambalo linaua watu. Kwa maana kuwa wao Irani wamesema kuwa watawapa AC air condition ambayo kazi yake ni basi ni kutuliza, yani maana unajua ukiwa na joto utakuwaga na AC. Kwa ukiwa na joto aidha kukiwa na baridi basi unaweka joto, kukiwa na joto unaweka baridi. Na Irani wanaongea hivi ni kutokana na maeneo yao kijiografia, maana unajua Irani ni kama ipo jangwani hivi, kwa hiyo joto kuna wakati inakuwa ni kali sana. Kwa kuna AC ambazo wao wamezitengeneza pale Irani na ndizo huwa zinawasaidia. Kwa hiyo sasa hii ubalozi wa Irani nchini Uturuki ukatoa hilo tangazo, na hii imetoa ni baada ya kuwa, kumbuke, mkutano wa NATO unafanyika Ankara pale Uturuki. Kwa hiyo ndio maana wakatoa sasa wakatoa hilo tangazo, sio niseme ni tangazo ama niseme ni ofa, kwa sababu ya vikwazo, maana Iran iko kwenye vikwazo vya Ulaya muda mrefu. Kwa hiyo tutawasaidia raia wenu wasife, tutaondoa joto huko Ulaya, tutawapa AC ambazo zitawasaidia kusiwe na joto la kuua watu, alafu ninyi mtuondolee vikwazo ambavyo mmetuwekea vikwazo. Kwa hapa unaona inaonekana ni kama kitu cha kuchekesha kidogo, lakini ndio uhalisia namna ulivyo, kwa sababu kumbuka Iran imekuwa kwenye vikwazo vya muda mrefu, na kwa baadhi nikutajie vikwazo ambavyo vipo ambavyo sasa Irani wanataka viondolewe na Umoja wa Ulaya ili na wao Irani wawasaidie raia wao huko Ulaya wasiendelee kufa na hili joto ambalo nimekuambia kwa nini linawaua wakati ni nyuzi joto 43. Wakati fulani India inaendaga mpaka 48, lakini halileti madhara kama yanayotokea kule Ulaya. Kwanza tukumbuke Umoja wa Ulaya EU imeweka vikwazo kadhaa kwa Irani na sio katika kitu kimoja. Hii tunaita ni pakti ya vikwazo au tunaita ni kifurushi cha vikwazo. Sababu nne kuu EU imeweka Irani vikwazo. Hawa Umoja wa Ulaya wanasema ni kwa sababu ya mpango wa nyuklia, kwanza kutokuridhika na Irani kutokutii makubaliano ya 2015 ya JCPOA kuwa asirutubishe uranium, ambayo sasa makubaliano haya ilikuwa ni wakati wa utawala wa rais wa Marekani Barack Obama ambaye waliwekeana haya makubaliano. Hilo ni jambo la kwanza, lakini pili, wanadai ni haki za binadamu, yani ukandamizaji wa wanaharakati na maandamano ambayo siku zote wamekuwa wakisisitiza ni haki ya watu kuandamana. Lakini mimi ninachokishangaa ni kitu kimoja, kwa sababu maandamano haya haya hata ndani ya Marekani kwenyewe ambako ndio tunaamini ndio taifa lenye kusimamia demokrasia, lakini ndilo taifa lenye kuweka haki sawa kwa wote, lakini na wao pia huwa wanapigwa ndani ya Marekani, watu wakiandamana, raia wakiandamana. Lakini hii tunakuja tunaambiwa hivyo. Kwa hiyo wakaweka hiyo, nakumbuka maandamano yaliyokuwepo, maandamano ambayo Watu walikuwa wameandamana kwa ajili ya maisha magumu pale Irani, na maisha magumu haya yamesababishwa na hawa hawa watu wa Ulaya, Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani, kwa sababu ya vikwazo. Vikwazo hivi vimesababisha maisha yalikuwa gharama ziko juu sana. Okay, hilo ni la pili. Lakini la tatu, makombora na drones kusaidia Urusi kwenye vita vya Ukraine na makundi ya Mashariki ya Kati, kwa sababu Iran kama mnakumbuka ana washirika wa kikanda ambao washirika hao wa kikanda naye huwa anawasaidia. Kwa hiyo hilo na lenyewe likawa ni sababu mojawapo ya Irani kuwekewa vikwazo. Lakini kingine ni usalama wa bahari, kuzuia meli kupita mlango bahari wa Hormuz. Lakini aina ya vikwazo vilivyopo sasa, vikwazo vya watu na mashirika, targeted sanctions. Hivi ni vya moja kwa moja kwa watu binafsi na makampuni. Kuna marufuku ya kusafiri, watu waliotajwa hawawezi kuingia huko Umoja wa Ulaya. Lakini kuna kugandisha mali, asset freeze. Akaunti na mali zao Ulaya zinagandishwa au watu wa Irani. Lakini kuna marufuku ya kufadhili, hakuna mtu wa Umoja wa Ulaya anayeruhusiwa kuwapa pesa au rasilimali Irani. Umeona? Kwa hiyo hivi ni vikwazo ambavyo vina itesa Iran. Lakini kuna vikwazo vya biashara na teknolojia, kuna drones na makombora. Marufuku ya kuuza Irani vifaa au vipuri vya kutengeneza drones na makombora. Hiki ni kikwazo kingine. Lakini kuna silaha, marufuku ya mauzo ya silaha za kijeshi na teknolojia ya dual use inayoweza kutumika kijeshi. Hii ni kikwazo kingine. Kuna vifaa vya ukandamizaji, marufuku ya kuuza Irani vifaa vinavyoweza kutumika kuwakandamiza watu, vifaa vya kufuatilia mawasiliano. Maona kuna mahali watu wanaweza kajam signal kama serikali, kwa hiyo kukawa hakuna mawasiliano, hiyo na yenyewe wamewekewa vikwazo na Umoja wa Ulaya. Lakini kuna meli na bandari, marufuku ya kufanya biashara na bandari mbili zinazotumika kusafirisha drones na makombora kwenda Urusi. Lakini kuna vikwazo vya kifedha na nishati. Benki, mali za benki kuu ya Irani na benki nyingine zimegandishwa. Kikwazo kingine ni mafuta na dhahabu. Marufuku ya Irani kununua na kusafirisha mafuta ghafi, kuuza ama kununua dhahabu. Lakini kuna suala la bima, marufuku ya kutoa bima kwa watu na makampuni ya Irani. Kwa hivi vyote ni kutaka kuhakikisha Irani imeendelea kubaki iko chini. Ndio vikwazo vimewekwa hivi. Kabidi nikuambie hivi vikwazo ili uweze kuelewa Irani anaposema kuwa mkituondolea vikwazo tuna uwezo wa kuwasaidia raia wenu wasife. Sasa turudi hapa, kama nilivyoongea mwanzo kuwa nyuzi joto 43, mfano tarehe 21 ya mwezi huu wa sita tunakumbuka ndio ambapo unaambiwa watu Ulaya zaidi ya 1300 wamekufa. Hasa hasa mataifa yaliyoathirika zaidi ni Ujerumani pamoja na Ufaransa, ndio mataifa yameathirika zaidi, kwao wamekufa hawa watu. Lakini pia Faransa tukaambiwa tena tarehe 24 watu zaidi ya 1000 wakafa, wengi wakiwa ni vijana na watoto. Hii ni kutokana na joto kali ambalo ni nyuzi joto 43, lakini inakuwa kama ni nyuzi joto 100. Ndio maana nikakwambia ni nini tofauti. Ulaya nyuzi joto 43 inaua watu, wakati India kuna wakati joto huwa linapanda mpaka nyuzi joto 48, lakini watu hawafi. Hii ni kwa sababu kwanza kinachosababisha ni uharibifu wa mazingira, mazingira ambayo binadamu amekuwa akiharibu. Sasa Ulaya kama mnajua kuna viwanda vingi sana, kwa hiyo kuna kutoboka kwa ozone layer ambayo sasa ndio inayokinga, kwa kuna uharibifu huo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini kinachosababisha hawa wanapata madhara kwa nyuzi joto 43, Ulaya yale ni mataifa ambayo yana baridi sana, na baridi ile, kwa hiyo miundombinu, mainjinia wakawa wanajenga, iwe ni majengo au iwe ni barabara, wakawa wanajenga namna ya joto likipatikana basi lisiweze kutoka. Kwa hiyo jenga kuta kubwa, lakini nyumba pia ukizijenga, wanajenga waweka vidirisha vidogo.
Kwa ajili ya lile joto wakati ule wa msimu wa joto likipatikana, basi lisiweze kutoka ndani. Hata lami yenyewe basi wakajenga kwa namna hiyo, ili joto lile likipatikana basi angalau kuwe na joto, kwa sababu ni mataifa ambayo yanakuaga na baridi sana. Sasa swali linakuja, joto likija, kinyumba ambacho umekijenga umeweka vidirisha vidogo, hiki kinyumba sasa kinakuwa ni kama oven ndani wakati wa joto. Ndio maana unaona inawasumbua, tunashangaa nyuzi joto 43 watu wanakufa. India inaendaga mpaka nyuzi joto 48, madhara waga hayawi makubwa kama yaliyotokea Ulaya. Kwa ni kwa sababu hiyo, kwa sababu mainjinia waliokuwa wanajenga nyumba yote walikuwa wanajenga kwa namna ya kutunza joto. Lakini pia matumizi ya air condition AC sio sana Ulaya, kwa sababu AC hasa kwenye mataifa yenye joto kama yaliyoko huku Uarabuni, ndio maana unakuta hasa kule hasa hasa AC inatumika sana, lakini kwa Ulaya ilikuwa sio sana kwa sababu ya misimu mingi ya baridi. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya sasa, tunaona mfano kuna baadhi ya misimu, wenzetu Ulaya wanakuwaga na misimu minne. Kwa kuna baadhi ya misimu unaambiwa yani mchana tu hivi. Sisi huku kwa mfano mchana ni masaa 12. Ikifika saa 1 giza linaingia. Lakini wao ilikuwa wakati mwingine inachukua masaa 15 mpaka 17 ni mchana tu. Sasa imagine sasa ile joto, wakati wa joto kuwe mchana tu masaa 15. Kwa hiyo ndio maana unakuta joto limekuwa kali sana. Kwa hapa sasa ndipo ambapo Irani ameingia kusema nitawapa msaada iwapo mtauhitaji, lakini kwa lengo moja la kutoondolea vikwazo. Kwa hiyo hatujajua sasa, je, Ulaya watakubali hii ofa waondoe vikwazo kwa Irani ama waache raia wao waendelee kufa kwa kiburi kile cha kusema sisi tumeweka vikwazo hatuwezi kuondoa. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo na ndivyo yanavyoenda. Asanteni sana.